Ugonjwa wa figo wa hatua za mwanzo mara nyingi hauna dalili yoyote, lakini mtu anapokuwa ugonjwa umeendelea kufika hatua ya nne ama ya tano, ndio pale ambapo dalili zinaanza kutokea. Mara nyingi mtu mwenye shida ya figo anaweza akaona dalili ya kuvimba mwili, kwa maana ya kuvimba miguu au kuvimba uso wakati wa asubuhi. Hiyo inaweza ikawa ni dalili ya ugonjwa wa figo. Pia dalili ya kuchoka sana, unaona tu unachoka bila sababu. Mara nyingi dalili za ugonjwa wa figo sio dalili maalum kwa ugonjwa wa figo, inaweza kuwa ni dalili za magonjwa mengine, lakini tunachokiona ni kuchoka, kuvimba, kukosa hamu ya kula, kupata kichefuchefu, na saa nyingine kwa wale wenye hatua kabisa ya ugonjwa umefika hatua ya juu, unakuta wanatapika, wanaweza wakapata hali ya kuchanganyikiwa, kupoteza fahamu. Sasa hiyo inakuwa ni ugonjwa sasa umefika kwenye hatua ya juu sana, maana kwamba figo imepunguza sana uwezo wa kufanya kazi.
Kwa taarifa, elimu, ushauri, tafadhali piga simu namba 199 bila malipo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.